Haleluya. Kitabu cha Isaya, Isaya sura 28, Isaya sura 28 na mstari wa 16. Isaya sura ya 28 na mstari wake wa 16. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Tuombe. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako. Umesema kufanusha maneno yako kuwatia nuru. Asante kwa nuru ambayo inatokea ndani ya watoto wako, ndani yetu, kwa kila mmoja, yeye aliye mbali na yeye aliye karibu, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ina maana imani haina kitu kinachoitwa haraka. Imani haina kitu kinachoitwa haraka au haraka haraka. Ikiwa unamwamini Mungu na unaamini kwamba Mungu amekusudia kukutendea jambo kwenye maisha yako na atatenda, hautakiwi kuwa na haraka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kuwa na haraka na nani? Na Mungu. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Wala usiwe na haraka, wala usiwe na papara. Ikiwa umeamua kuamini, imani haina haraka. Hata kama unaona mambo yanaenda taratibu kiasi gani, ndivyo yanavyoenda hivyo hivyo. Mungu huwa amuinui mtu mara moja. Mungu huwa anamuinua mtu taratibu taratibu. Mtu azaliwi akawa mzee. Mtu anapozaliwa anakuwa ni mtoto mdogo kachanga, lakini taratibu taratibu mpaka anakuja nafikia uzee. Na imani ndivyo ilivyo. Imani ni kuwa mtu wa taratibu, ni kuwa mtu wa polepole, ni kuwa mtu wa hatua kwa hatua. Ukiona kwenye jambo unalolifanya kuna kitu kinaitwa haraka, yaani unataka mambo yatokee haraka haraka, hakuna Mungu humo. Hakuna nani? Hakuna Mungu. Mungu sio wa haraka haraka. Mungu ni wa taratibu, kidogo kidogo. Kwa hiyo ukijikuta unafanya jambo au mtu anakuja kukushawishi kufanya jambo, hata kama ni la kimaendeleo kiasi gani, lakini anataka mlifanye haraka haraka, muanze kuwekeza haraka haraka, muanze kufanya haraka haraka, jua kwamba humo ndani hakuna Mungu. Kwa sababu Mungu sio Mungu haraka haraka. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa imani, na imani ndani yake haina haraka, ni taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Chochote ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu, Mungu atakupa taratibu taratibu. Atakupeleka hatua mpaka hatua, hatua mpaka hatua, mpaka mwisho wa siku utajikuta una vyote ambavyo ulikuwa unavitamani kutoka kwa Mungu. Lakini ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukiona unafanya jambo alafu ndani ya hilo jambo kuna haraka haraka, jua humo ndani hakuna nani? Hakuna Mungu. Ukiona kuna pupa, kuna mafanikio unataka uyafikie haraka haraka, jua kabisa humo ndani hakuna Mungu, na unatakiwa uwe makini. Lakini jambo lolote ambalo unaona unakwenda nalo hatua kwa hatua, kidogo kidogo, asilimia zaidi ya 99 kama si 100 kabisa, kuna Mungu hapa. Lakini ukikuta kuna pupa, kuna haraka, unataka mambo yatokee haraka haraka, humo hakuna Mungu. Shetani anakupeleka ili uangukie pua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mti unaopandwa leo ukakua leo na watu wakaanza kuchuma matunda leo. Hakuna mti wa aina hiyo, na hakuna mekanizmu ya aina hiyo. Mti unapopandwa una hatua zake. Hata kama mti ukiwa ni wa kisasa, mfano labda kama ni mparachichi wa kisasa. Mparachichi wa kisasa ijapokuwa hauchukui miaka mingi kuja kuvuna, ni miaka 2 mpaka 3, lakini pamoja na hivyo kuna siku nyingi. Miaka 2 ni mingi, miaka 3 ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuta kitu unataka ukipande leo, kikue leo, uvune matunda leo, uanze kula leo, ushibe leo, hakuna Mungu humo. Mtu yeyote akija kukushawishi, akikwambia kuna biashara twende tukaifanye, hiyo biashara inatoa hela nyingi sana, na wewe unawekeza hela kiasi fulani, twende tukafanya hiyo biashara, ndani ya wiki utakuwa na hela, ndani ya mwezi utakuwa na hela nyingi. Usiende, kuna shetani humo ndani, anataka akupeleke kusikofaa ukaangukie pua. Mnafahamu matapeli? Tapeli anapokuja kumwibia mtu, anamtumainisha mtu majibu ya haraka haraka, kwamba ndani ya masaa 24 au ndani ya wiki au ndani ya mwezi au ndani ya miezi miwili utakuwa na mamilioni ya pesa. Kwa hiyo unajikuta unawekeza pesa zako, mwisho wa siku unakuja kugundua ulishatapeliwa na watu hawapo. Naona mnacheka, yamewakuta. Sasa jambo ambalo lina haraka, ndani hakuna Mungu. Haleluya. Unajua hata Yesu kuja kutuokoa sisi ilimgharimu akae duniani miaka 30 kwanza kabla hajaanza kazi. Na baada ya hapo akafanya kazi kwa miaka 3.5 mpaka anakuja kufa msalabani. Yesu alikuwa na miaka 33.5. Sasa kumbuka, Yesu alitoka juu mbinguni akiwa Mungu na anakuja kufanya ukombozi wa wanadamu, inamgharimu miaka 33.5 ndio aokoe watu. Kwa nini? Mungu ni wa taratibu, pole pole mpaka unafikia hatima ambayo Mungu amekukusudia. Lakini pupa, haraka, upate pesa haraka, mafanikio haraka, humo ndani kuna pepo anataka akupoteze. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5.
Biblia inasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Hiyo ni Mithali, Proverb. Mithali 21 mstari wa 5. Mawazo ya mtu mwenye bidii huelekea utajiri tu. Kile ambacho unakifanya hata kama kinakwenda taratibu, wewe kifanye tu kwa bidii. Sawa sawa. Kile ambacho unakifanya hata kama kinakupa faida ndogo, kifanye tu kwa bidii. Huduma ambayo unafanya hata kama hauoni matokeo yanayoeleweka, fanya tu kwa bidii. Jitume, fanya tu kwa bidii. Amen. Lakini kwenye mawazo yako au kwenye akili yako au moyoni mwako uwe na picha ya kule ambako unataka ufike. Mtu anaweza akawa anakuona unafanya kitu kidogo kwa bidii, lakini kwenye mawazo yako unaona kuna mwisho mkubwa ambao unauelekea. Ikiwa una uhakika na mwisho mkubwa ambao unauelekea, haijalishi hiki ambacho unakifanya ni kidogo namna gani, wewe kifanye tu kwa bidii, nenda taratibu, na kule ambako unataka ufike utafika. Na Biblia inasema mtu wa aina hii huelekea utajiri tu. Yaani hawezi kukwepa kuwa tajiri mtu wa aina hii. Hawezi kukwepa kuwa tajiri mtu wa aina hii. Lakini kila mwenye pupa, yani mwenye haraka, kila mwenye pupa, mwenye haraka huelekea umaskini, huelekea uhitaji, yani umaskini. Kwa hiyo shetani anafanya kazi na kitu kinachoitwa pupa. Shetani anafanya kazi na kitu kinachoitwa haraka. Unachelewa bwana, fanya haraka, wekeza haraka haraka, weka mahela haraka haraka, ndani ya mwezi unakuwa na hela nyingi. Anakutumainisha na kukuaminisha vitu ambavyo havipo. Mwisho wa siku unajikuta unakuwa maskini. Lakini Mungu anasema yeye aaminie hatofanya haraka, atakwenda taratibu taratibu, atachuma kidogo kidogo, atakwenda kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Katika kila jambo usiingize haraka, usiingize pupa. Hata kama watu wanakuona unachelewa, hata kama watu wanakuambia unachelewa nini sasa, utafika lini wewe, mwendo wenyewe wa kobe huo, angalia wenzio tunakwenda kwa spidi. Waambie hamna shida, tangulieni tu, maadamu ninajua ninakokwenda, najua destiny yangu, najua mahali ambako Mungu anataka nifike, najua kesho yangu ni kubwa, mwendo ninaokwenda nao unatosha, maadamu nina uhakika na kule ambako ninakwenda. Kwa hiyo hicho unachokifanya kifanye kwa bidii. Kifanye kwa nini? Kwa bidii kubwa. Jitume, fanya kiume. Maandiko yanasema fanyeni kiume, fanya kiume. Kuna mahali pengine maandiko yanasema fanya kwa nguvu zako. Hiko ambacho umekipata kufanya kwa mikono yako, kifanye kwa nguvu. Alafu mwisho wa siku unajikuta umefika mahali ambapo unatakiwa ufike. Utashangaa tu wewe mwenyewe. Unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Kwenye kila eneo mambo yanabadilika. Unashangaa, mbona utafikiri mambo yanabadilika ghafla ghafla? Na nataka nikwambie ukweli. Unapokuwa unakwenda kidogo kidogo, unakwenda taratibu, unapokuwa unafanikiwa taratibu taratibu, mafanikio hayo huwa hayapotei. Shetani hawezi kukunyang'anya mafanikio uliyopata kwa kanuni ya kiungu ya kuchuma kidogo kidogo, ya kwenda taratibu. Amen. Ya kutokufanya haraka. Lakini chochote ambacho umekipata kwa pupa, umekipata kwa haraka haraka, kitapotea hivyo hivyo haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya Au elimu hii ni ya msingi sana. Mtoto hawezi kuanza darasa la kwanza leo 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 akaingia la pili, akaingia la tatu, akaingia la nne, leo leo akaingia la saba, leo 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 akaingia form 1, leo leo akaingia form 2, leo leo akafika form 4, leo leo akaingia form 5, leo leo akaingia 6, leo leo akaingia chuo kikuu, leo leo akamaliza chuo, leo leo akaajiriwa. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo kila pupa ni ya shetani, kila haraka ni ya shetani. Mungu sio wa pupa, Mungu sio wa haraka, Mungu wa kidogo kidogo, taratibu taratibu. Anasema yeye aaminie hatofanya haraka. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea umaskini. Haleluya. Tusimame.